Mhasibu mkuu wa kampuni ya ujenzi ya serikali Zanzibar, ndugu Shaame Ali, amekabidhi cherehani uongozi wa jimbo la Wete kupitia vijana wa UVCCM kwa ajili ya vikundi vya ushirika, huku akiahidi kuunga mkono taasisi hizo pamoja na kuwapatia kompyuta tatu aina ya laptop kwa ajili ya kuongeza ufanisi nzuri wa kazi zao, ikiwa ni sehemu mojawapo kujikomboa kiuchumi kwa vikundi hivyo. Ameyasema hayo wakati alipokuwa kwenye uzinduzi wa miradi wa vikundi hivyo huko katika ofisi ya umati wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Mengine siri ndio inabakia ni siri yeye. Tuko pamoja? Lakini kwenye hizi program unamwambia kuna kikundi kule, kuna moja mbili, kuna training zinatoka, shoga yangu, kwa nini usije? Au rafiki yangu, kuna hichi kinafanyika kule, hebu njoo, ili tuwavute, mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwa tuna wanachama ambao ni hai. Kwa hiyo kwa hili swala la kilimo pamoja na hizi pampu za maji, acha tuone waziri wa kilimo namna gani yeye anaweza kutuchangia, na hili nitalisimamia mimi kama mimi nitalisimamia mimi, na ninahakikisha kwa nitaleta majibu kwa wakati. Niende.
Kwa upande wake, mratibu mkuu wa umati ndugu Nasoro Kasim Maalim amewataka wanachama hao kutambua vyema juhudi zinazoendelea kufanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Sisi vijana tuna akili, tusikubali tu akatoka kiongozi akaja akaanza kututumia tofauti. Jamani, tuangalieni chama chetu cha Mapinduzi kilivyotufikisha hapa. Ni muda mfupi, muda mfupi, lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi mambo makubwa aliyoyafanya na bado ka focus kiongozi mpaka kufikia hapa. Tusingekuwa naye leo huyu hapa, asingelifika. Lakini hii ni jitihada ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, na ndio maana akatoka Unguja akapanda ndege, katoa manauli.
Sambamba na hilo, nao kwa upande wao baadhi ya wananchi mbalimbali nao wameyasema haya.
Kampuni ya ujenzi wa serikali, na nampongeza pia muhasibu mkuu wa kampuni hii ya serikali ndugu yetu kaka yetu Shaame Ali Ali kwa kuamua kujitoa na kujitolea kwa moyo wa dhati kabisa kuja katika jimbo letu kuhakikisha wanaenda kuikuza, kuiendeleza na kuiinua ile miradi midogo midogo ambayo tumeianzisha katika jimbo letu.
Na tumshukuru Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wetu wote waliokuja hapa leo, na tunaishukuru Wizara ya Ujenzi kwa kutusaidia na kutuwezesha kuunda magrupu ili kuwa wajasiriamali.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.